Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Hey yo, it's your boy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania. Jukumu langu na lengo langu ni moja tu, kukusogezea zile trending kali zinazokiki na kumake headline mitandaoni. Na leo nimeona isiwe kesi ni kusogezee update kali kuhusiana na msanii King Kiba kuliakti kwa msanii Chibudi Chibudenga. Kama kawaida, Diamond Platnumz ndo tunayemwongelea hapa. Leo asubuhi kama ilivyokuwa ada, Diamond Platnumz alikuwa na tamasha lake, alikuwa anaongea na waandishi wa habari kuhusiana na Wasafi Festival na kuongea kadha wa kadha, huku Diamond Platnumz alikuwa amelopoka kwamba msanii kama Harmonize atakuwepo kwenye tamasha la Wasafi Festival, huku akisema Harmonize ni wa nyumbani, na Alikiba akamwongelea Alikiba kwa kusema kwamba Alikiba naye atakuwepo kwenye hilo tamasha, kwamba meneja yake Babu Tale ameongea na Alikiba kwamba atakuwepo, ila Alikiba baada ya kutrend hayo mambo mtandaoni alimjibu Diamond Platnumz na kumtagi kabisa. Alimwambia hivi kwamba Diamond Platnumz alimwambia kwamba usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli afu unanisaidia kutafuta, afu akamwambia, akamwekea hashtag akamwambia nikome kabisa Diamond Platnumz. Akaendelea kwa kusema mwanaume huwa anaongeaga mara moja tu. Sasa ukitaka nikuweke uchi watu wajue unayoyafanya, hata kwenye hilo tamasha hatokuja mtu. Sasa tuishie hapo na kutakia tamasha jema Diamond Platnumz. Yani Alikiba akimwambia ukitaka nikuweke uchi kwa mambo unayoyafanya nitakuweka uchi muda si mfupi, kwa achana na mimi. Mwanaume waga anaongea kauli moja tu. Yani ni maneno ya msanii Alikiba kuonekana kwamba kuna mambo anatendeana chini kwa chini, ila watu wengine hawaelewi ni mambo gani. Ni kitu ambacho kimeshangaza sana watu na kimetrendi mitandaoni, huku komenti za mashabiki wengi wakisema Alikiba amejiziuka au kuna mambo yanaendelea chini kwa chini, hiza ni bifu la Mondi na Harmonize ndio linafanya hivyo, kwamba bifu la kutengenezwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina trend mitandaoni na kumake headline. Mimi jukumu langu ni moja tu, kukusogezea zile trending kali zinazokiki na kumake headline. Ya, nikwambie tu usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kupata update kali na mambo makali. Mimi nikwambie amount you.